Jijini pale afisa habari wa klabu ya Yanga
Oya, sio kwa.
Wewe tambulisha wewe nani? Kitambulisho kiko wapi?
Kwenye kazi yangu.
Kitambulisho kiko wapi?
Usilete kujuaje? Tokea basi.
Washataka kuongea.
Wameongea kidogo. Basi zungumza kidogo tuambie. Zungumza na wananchi.
Wananchi. Mimi nawaambia waendelee kusupport. Waendelee kusupport.
Muda timu.
Sisi kama wachezaji na timu pamoja tutapambana. Mechi za nyumbani lazima tuchukue pointi 3 na mechi ya away tufanye tena vizuri.
TP Mazembe tunakuja kucheza nao mwishoni mwa juma hili siku ya Jumapili. Maandalizi yako namna ambavyo umesikia baada ya kukutana na watu wa timu inatoka katika nchini kwenu kule Kongo?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu Mazembe ni timu nzuri na tunajua vizuri. Nadhani itakuwa mechi nzuri sana na sisi ndio tutakuwa nyumbani, tutapambana ndio kuchukua pointi 3.
Baada ya mchezo ule watu wengi walizungumza kwamba ulikamiwa sana Mayele. Ndio sababu pengine ilipelekea wewe usifunge goli kwenye mchezo.
Kukamiwa ni kawaida. Kukamiwa ni kawaida. Kisha kucheza mechi nyingi na kukamiwa alafu inatokea kwenye mpira. Matokeo ndio hayo, tumekubali na tunaenda kujiandaa ndio kufanya vizuri mechi.
Sawa, zungumza na wananchi ambao pengine kama umeweza kukata tamaa baada ya kupoteza dhidi ya US Monastir.
Mwananchi wa kweli hawezi kukata tamaa mechi ya kwanza kwa sababu bado tuna mechi nyingi mkononi, tuna mechi 3 za nyumbani na mechi 2 za away. Kwa hiyo ninaomba waendelee kutusupport na watuombee dua nyingi na inshallah tutafanya vizuri.
Wapo wachezaji wengi ambao wanakufahamu kutokea
Nani?
Wachezaji wengi wanakufahamu kutoka pale.
Sisi.